Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 7 aya 32 hadi ya 35. Lakini nataka msiwe na masumbufu. Yeye asiyeoa hujishughulisha na mambo ya Bwana, ampendezeje Bwana. Bali yeye aliyeoa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mkewe. Tena ipo tofauti hii kati ya mke na mwanamwali. Yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana, apate kuwa mtakatifu mwili na roho. Lakini yeye aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mumewe. Nasema hayo niwafaidie, si kwamba niwategee tanzi, bali kwa ajili ya vile vipendezavyo. Tena mpate kumhudumia Bwana pasipo kuvutwa na mambo mengine. Neno la Bwana. Mshukuru Mungu. Ndugu zangu wapendwa, tunapoadhimisha leo Jumapili ya 4 ya mwaka B mwaka wa Kanisa, napenda kutafakari kwa kutumia somo la pili la Jumapili hii. Katika somo hili ambalo Paulo aliwaandikia Wakorinto, anajaribu kuwaonesha aina mbili kuu za miito mitakatifu, yaani wito wa kuoa au kuolewa na wito wa kutokuoa au kutokuolewa, lakini yote yakiwa na lengo la kumpendeza Mwenyezi Mungu, ili baada ya maisha haya kila mmoja aliyeoa au kuolewa, asiyeoa au kutokuolewa, wote waweze kuona ufalme wa Mungu huko mbinguni. Mtume Paulo anajitahidi kufafanua vizuri yote mawili ili kila mmoja aweze kuchagua vyema wito wake na kuhudumia ipasavyo ili uweze kumfikisha huko mbinguni. Kwa sababu hiyo anasema yule ambaye hataoa kwa wale wanaume na yule ambaye hataolewa kwa wale wanawake, anayo kazi moja tu ya kumpendeza Mungu. Kumbe kila anapoamka mpaka anapolala, kazi yake ni moja tu ya kumpendeza Mungu, iwe ni katika kunena, iwe ni katika kutenda, iwe katika kutembea, iwe katika kuhudumia, katika jambo lolote, hata anavyolala, anavyocheka, anavyotembea, anavyoongea, kila jambo alitendalo anapaswa kumpendeza Mwenyezi Mungu peke yake, kwa sababu huo ndio wito wake aliyouchagua wa kutokuoa au kutokuolewa kwa lengo moja tu la kumpendeza Mwenyezi Mungu. Hii haina maana kwamba hawapaswi kufanya mambo mengine, kwa mfano kama kucheza au kulima au mambo mengine ya kidunia. Yote wanapaswa kuyafanya, lakini kwa namna ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu. Anapocheza, acheze kwa namna ambayo inampa Mungu utukufu. Anapolima, alime kwa namna ambayo inampendeza Mungu. Jambo lolote atakalolifanya, alifanye kwa namna ambayo inampendeza Mungu peke yake. Lakini wale walioolewa kwa wanaume, wale walioolewa kwa wanawake na wale waliooa kwa wanaume wanazo kazi mbili, ni kama wanao mabwana wawili wa kuwapendeza. Kwanza anapaswa kumpendeza yule mwenza wake aliyemuoa au aliyeolewa naye. Kwa hiyo kwa mwanamume anapaswa kuhakikisha anamjali mke wake, anamvika mke wake, anamlisha mke wake, anampendezesha mke wake, anampa maneno mazuri, anampa chakula cha mchana na cha usiku, anampa haki zake zote za ndoa, naye anafurahi. Mke wake asipofurahi, huyu mtu hawezi kumpendeza pia Mwenyezi Mungu, kwa sababu wito aliyouchagua wa kuoa umemshinda. Vivyo hivyo kwa wanawake walioolewa, wanapaswa kwanza kumpendeza mume wake ambaye ameolewa naye, kuhakikisha kwamba anamlisha, anampikia vizuri chakula cha mchana na cha usiku, anampa maneno mazuri, anamfurahisha na kumpa haki zake zote za ndoa, anahakikisha anakuwa mwanaume bora anayependeza mbele za macho ya watu. Mume wake awe mwenye furaha na amani. Namna hiyo akimpendeza mumewe, atampendeza na Mwenyezi Mungu pia, kwa sababu ametimiza vizuri wito wake wa kwanza. Pamoja na hayo, anao wajibu mwingine kabisa wa kuhakikisha anatimiza mapenzi ya Mungu yote. Kwa mfano, anapaswa kushika amri za Mungu, anapaswa kusali, anapaswa kulitii na kuliheshimu neno la Mwenyezi Mungu, anapaswa kupokea sakramenti, anapaswa kutimiza wajibu wake wote. Kumbe kwa namna hiyo, mtu aliyeoa au yule aliyeolewa anayo kazi kubwa zaidi, kwani anao mabwana wawili. Anao mke wake, anaye Mungu, anaye mume wake, anaye Mungu. Lazima ahakikishe wote hawa wanafurahi, na namna hiyo atakuwa ametimiza vyema wito wake. Basi Paulo anatuambia, siwaambii haya ili niwategee tanzi, bali kila mmoja aweze kutimiza wajibu wake vyema. Kwa sababu hiyo anatualika kila mmoja kuchagua kadiri anavyoweza kuishi. Usije ukachagua wito wa kutokuoa, upadre kwa mfano, au utawa, wakati huo ukatamani mambo ya ndoa ambayo hayaendani na wito huu, utakuwa umekosea sana. Au ukachagua wito wa ndoa, wakati huo ukatamani mambo ya utawa, mambo ya upadri, mambo labda ya usista, hapo utakuwa umekosea sana na huwezi kumpendeza Mwenyezi Mungu. Basi tunaalikwa leo hii kuchagua kadri inavyopendeza, lakini zaidi sana kuchagua wito ule tunaoweza kuishi. Msifu Yesu Kristo.